Bwana King Faida, mambo vipi kaka?
Shwari shwari.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Yaani alipo mnyama upo.
Sana kabisa.
Afe kipa afe beki.
Yaani wewe utakuwa mganga.
Akinyanyuka Chama na we nyuma.
Yaani ndio hivyo hivyo.
Bwana, leo umejiandaje kuwapa burudani wa mashabiki wa Simba?
Mimi nimejiandaa kuwapa burudani timu yangu, japokuwa naona leo paka watoto wa shule wamekusanywa ili na wao wapate kama vile kuvimba. Lakini Simba ni Simba, mkubwa ni mkubwa.
Mkubwa ni mkubwa. Bwana, mnyama amejeruhiwa na hii timu hapa mara mbili.
Hakuna, ni mpira. Kwani si hatujamjeruhi?
Mmemjeruhi, lakini kawachapa mfululizo Mapinduzi na ligi.
Na sisi tutamchapa kama yeye aliweza na sisi tuliweza. Kama tulishamfunga na mfululizo kwa mfululizo, basi na sisi tutamfunga.
Na kama inavyosemekana kwamba Azam wanaikamia sana Simba, pengine unaliona hilo leo mkifanikiwa kuzitikisa nyavu, pengine ikawa ni Aishi Manula ama Zuberi Foba.
Mimi naona hata wale watu waliokuwa wamekamatana leo wako sehemu moja.
Sehemu moja.
Siku zile walikamatana sijui chai sijui nini. Leo wote wameungana.
Wameungana. Mnakwenda kukutana timu ambayo ndani yake kuna mchezaji senior kama Manula ambaye anaifahamu vizuri Simba. Pengine hii huoni kama itakuwa ina shida kwa upande wenu?
Kuna shida.
Yaani ni advantage kwa upande wenu.
Kama yeye anaifahamu Simba na sisi tunamfahamu yeye.
Mnamfahamu yeye.
Ubovu wake.
Kwa hiyo itafahamika.
Bwana ipeleka kwa pale. Laini.
Hebu tupe kionjo basi leo King Faida.
Simba, ae, Simba, baba aliombele saizi yako, nyama na ua, aliombele saizi yako, nyama na ua. Hatari sana.
Hatari sana. Bwana, kila la heri.